Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ikhwata al-islam wal iman, ahbab rasulillah, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyyati ahli al-jannah, tahiyyati mubarakati tayyibati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Innana fi hadhihi al-laylati al-mubarakati in shaa Allah, wa fi hadha al-masjid al-mubarak in shaa Allah, masjid Qiblatain, sanaish ma'a hadha al-unwan: ajaban liyawm al-qiyamah, hasanatu al-waladi la tu'ta liwalidayhi walakin tu'ta lighayrihi min al-ajanib. Hasanatu alwaladi la tusa'idu alwalida yawm alqiyamah, innama satusa'idu alajanib. Faya ajaban liyawm alqiyamah. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakumbuka miezi miwili iliyopita nikiwa juu ya mimbari hii ya Qiblatain, nilikuja na mada yenye anwani unaweza kuwapandisha daraja wazazi wako wawili waliotangulia huko mbele ya haki. Na leo kwa mara nyingine ninakuja na anwani ya mada inayosema ajabu ya kiyama, mema ya mtoto yasimsaidie mzazi, lakini yaje kumsaidia mtu baki. Namwomba Arrahman alladhi allama alquran aniwafikishe katika mada hii, tuseme amin. Ndugu zangu Waislamu, nataka angalau kwa uchache kabisa leo tuishi na siku ya Kiyama, na nitachukua pati ndogo sana katika siku ya Kiyama. Kama ua nitachuma kijiua kidogo sana katika bustani kubwa kabisa ya Kiyama. Yaumul Qiyama, siku ya Kiyama. Ayu yaumin hadha, ni siku gani basi hiyo? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo watu wote watasimama na kusimamishwa mbele ya Allah, mlezi wa ulimwengu na walimwengu kwa ujumla. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hii siku ya Kiyama?
Fadhalika yawmaidhin yawmun asir, hiyo ni siku nzito sana, hiyo ni siku ngumu sana. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri ndio hakuna wepesi hata kidogo. Ayu yaumin hadha, siku ya Kiyama ni siku gani? Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, ni siku ambayo ardhi hii itabadilishwa na kukunjwa kunjwa kama carpet au kama zulia na kuletwa ardhi nyingine mpya, bali hata mbingu pia zitabadilishwa. Yani ujio wa siku ya Kiyama katika kashkash zake, katika balaa lake, katika ugumu wake na uzito wake, Allah atabadilisha ardhi na mbingu kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Kiyama. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yauma tubla sarair, ni siku ambayo siri za watu wote zitafichuliwa. Allahu akbar. Kuna wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa vichwa vyao ni vya punda, mwili ni wa mwanadamu. Kosa lake nini? Ni mzee wa kwenda mbio msikitini, hata imamu wakati mwingine alikuwa akimtangulia. Kuna wapo watakaofufuliwa siku hiyo wakiwa katika maumbile tofauti tofauti. Kuna wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa matumbo yao ni makubwa, tumbo kubwa kama jabali. Kisa na mkasa huwa hawa ndio walaji wa riba. Subhanallah. Ni siku ambayo Allah anasema ndani ya Suratu Takathur, latarawunna aljahim, moto mtauona live. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha mtauona kwa jicho la yaqini. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mbalimbali za Allah mlizopewa, kisha nanyi mkazichezea. Ni siku ambayo tutawaona malaika live. Ni siku ambayo moto wa Jahannam itawaita watu kwa majina. Tad'u man adbara wa tawalla, moto utawaita wote waliokengeuka, walioipuuza dini ya Allah wataitwa kwa majina. Tutasikia mungurumo wa Jahannam, tutasikia Jahannam ikiwaita watu kwa majina yao. Ni ndio siku ambayo jua itasogezwa karibia maili moja kutoka kichwani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatuambia uzito wa siku hiyo, anatuambia manabii na mitume wote watachuchumana kuogopa. Ukali wa jua utakapozidi, watu watakwenda kwa Adam, wewe ni baba yetu, jiwe letu la msingi, mwanzilishi wetu, mzazi wetu, kila kitu chetu, tuombee kwa Allah tufanyie wepesi adhabu ya jua. Adam kwa lugha ya sasa atachomoa, atasema Mola wangu ninavyomjua sijawahi kumwona akighadhibika kama alivyoghadhibika leo. Siwezi kutia ulimi wangu, mimi mwenyewe nina langu, niliambiwa usile tunda nikala tunda. Nendeni kwa Nuh. Wanaenda kwa Nuh, wewe ni mtume wa kwanza uliyetumwa katika ulimwengu, tuombee kwa Allah tupe takhfifu ya adhabu ya jua. Nuh atasema Mola wangu hajapatapo kughadhibika maisha yake kama walivyoghadhibika leo, na baada ya leo hatoghadhibika tena. Siwezi, mtoto wangu alinikufuru na mke wangu nahisi nami pia nitakuwa nina swali la kujibu. Nendeni kwa Ibrahim baba wa manabii. Watakwenda kwa Ibrahim, wewe ndo baba wa manabii, wewe ndo baba wa iman, wewe ndo baba wa aqida, wewe ndo baba wa tauhid. Ewe Ibrahim kipenzi cha Allah, Ibrahim naye atasema hivyo hivyo, ndugu zangu, Mola wangu leo ameghadhibika, hatujapatapo kumwona akighadhibika kama alivyoghadhibika leo, na hatoghadhibika baada ya leo. Mimi mwenyewe nina ya kwangu, nilisema uongo mara tatu maisha yangu. Mimi na wewe kwa siku tu, kamba nyingi, uongo mwingi, bla bla nyingi, usanii mwingi. Na Mtume alipoulizwa Muislamu anaweza kusema uongo, akasema hawezi kusema uongo. Nendeni kwa Musa. Musa, wewe ndo kalimullah, Allah alikusemesha live, wewe ulikuwa ukimsikia. Wakallama Allahu Musa taklima. Tuombe kwa Allah tuondolee adhabu ya jua. Ombi lao watu wote tutaungana, wote tunaomba takhfifu ya adhabu ya jua tu. Na hii ni trailer, picha ni bado ndugu zangu. Musa akasema mimi mwenyewe na majanga yangu niliua mimi mtu. Manabii wote hawa walifanya makosa madogo kiduchu kabisa kama wanadamu, lakini wamekwisha samehewa. Kasome katika Suratul Baqara, Al-A'raf, utaona Adam ametubia na Allah amepokea tauba yake. Nenda Al-Qasas, Musa alitubia kwa kuua mtu, Allah akamsamehe. Lakini wenyewe wanasema Mola tunavyomjua hajawahi kukasirika kama alivyokasirika leo. Hakuna anayeweza kutia pua leo hapa. Nendeni kwa Isa. Isa, tumekuja kwako, wewe ni neno la Allah, kalimatullah, wewe ni roho, wewe amekuumba bila ya baba. Tuombee kwa Allah takhfif. Anasema mimi mwenyewe nimeitwa Mungu, mama yangu kaitwa mama wa Mungu. Mimi mwenyewe ninaogopa ninaweza nikawa na kesi ya kujibu. Mola wangu ameghadhibika ghadhab ambayo hajapatapo kughadhibika na hatoghadhibika tena baada ya leo. Mimi takuelekezeni kwa mtu ambaye mkienda kwake ombi lenu litakubaliwa. Idhhabu ila Muhammad, nendeni kwa Muhammad, sayyidu sadat wa qaidu alqadat, arrahmatu almuhda, an-ni'matu almuzda, السراج المنير. نعم، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. Watakwenda kwa Mtume Muhammad. Mimi ni kijana, Sheikh Abdallah, niruhusu wakati mwingine nichomekee maneno ya kiujana ujana. Mtume Muhammad alikuwa ni mjanja. Mtume Muhammad alikuwa ni kichwa. Anasema yeye mwenyewe kila nabii alipewa dua tatu aziombe, tit for tat anapewa. Wenzangu wamefanya pupa, wameomba yote matatu, mimi nimeomba mawili, moja nimeificha baba kwa ajili ya siku ya Kiyama. Kichwa si kichwa, ana akili, ana akili huyo. Yaani angelikuwepo leo tungemuta mtoto wa mjini. Sio kitu mtoto wa mjini, si unapata sifa nyingi eh? Allahu akbar. Anasema hiya laha wa ana laha, hiyo ndo ya kwangu mimi. Dua yangu nilibakisha maksudi leo nikijua kiyama ni siku ngumu, kiyama ni siku nzito. Twendeni, nifuateni nyuma, nyumati zote ndugu zangu. Wafuasi wa Nuh watamwacha Nuh, wafuasi wa Musa watamwacha Musa, wafuasi wa Isa watamwacha Isa, mpaka makafiri watakaa nyuma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema twendeni mpaka katika Arshur Rahman. Anasema nitasujudu sijda ndefu, kisha Mola wangu atanifungulia dua na uradi ambao maisha yangu sikujua. Nitasema pale, Mola ataniambia Muhammad, yatosha, irfa ra'saka, nyanyua kichwa chako, wasal tu'ta, omba utakalo utapewa, washfa tashfa, omba watetee, nimekukubalia uwe mtetezi leo. Atasema ya Rab, jua hii Maana jua itatuchapa ndugu zangu, kila mtu atakuwa na bwawa la majasho kutokana na madhambi yake, swimming pool. Kuna wale ambao mashallah Allah amewajalia makosa yao ni machache, wingi wa kutubia, basi majasho yao yatakuwa kama kadumbukia katika swimming pool au katika bahari, jasho linamfikia katika usawa wa magoti yake. Yaani tunaonana kabisa fulani majasho mpaka kwenye magoti, ana afueni huyu wa madhambi. Mwingine jasho mpaka katika kitovu, mwingine jasho mpaka katika koromeo, na wengine watamezwa na majasho yao, majasho ambayo ndiyo alama ya madhambi yao. Adhabu ya jua itasogezwa ndugu yangu. Ayu yaumin hadha, hii ni siku gani? Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, kumbukumbu za watu zitarudi, memori za watu zitarudi, kila mtu atakumbuka yote aliyoyafanya. Leo ukiulizwa umekunywa chai gani ya rangi ya maziwa, sema sikumbuki, nimepagawa mjini hapa. Akhera utakumbuka yote uliyoyafanya, yote, dhambi ya kwanza uliyoifanya mpaka ya mwisho. Baba, picha utaletewa kama screen mbele yako. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa. Katika Suratul Fajri Allah asema yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo atakumbuka mwanadamu yote aliyoyafanya, lakini ukumbusho ndo hautomfaa. Kukumbuka kula hakutomfaa. Ukumbuke usikumbuke, madhambi yako yapo pale pale. Ndugu zangu, uzito wa siku hii, yauma yafirru almar'u min akhihi, ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia mama yake, pepo yake wa dunia na pepo yake wa akhera. Atamkimbia mama ambaye Bwana Mtume anasema pepo yako iko chini ya nyayo yake. Utamkimbia baba yako mzazi, wa sahibatihi wa bani, utamkimbia mke wako, utakimbia watoto wako. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, siku hiyo kila mmoja ana lake linalomshughulisha, kila mmoja kapagawa na yake. Walidhalika Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, alipomsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akisema, innakum satuhsharuna yawma alqiyamati hufatan uratan ghurlan, hakika yenu mtafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni peku, hamuna viatu, uratan, hali ya kuwa uchi wa nyama. Kwa taarifa yako, tutafufuliwa hatuna mavazi. Utasimama katika mizani, utapimiwa baba ngoma uko mweupe. Ghurlan, Bwana Mtume anasema mtafufuliwa hali ya kuwa hamjatahiriwa. Mkono wa sweta utarudi kama kawa. Tutafufuliwa hali ya kuwa ni tuko peku, hatuna viatu. Tutafufuliwa hali ya kuwa hatuna nguo. Tutafufuliwa hali ya kuwa hatujatahiriwa. Ni wachache kutoka kaburini, wakishatoka tu watafunikwa na mavazi ya dhahabu, watafunikwa na mavazi ya harir. Wachache, wengi tutakuwa uchi. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha akasema, ya Rasulullah, fama balu rijali wan nisa yanzuru ba'duhum ila ba'd, ewe mtume wa Allah, kwa kuwa tutakusanywa katika uwanja mmoja, mataifa yote, makabila yote, dini zote, rika zote, watu wote, tutakuwa uchi, hatuna viatu, sote hatujatahiriwa, wanaume wanawake tumechanganyika. Ya Rasulullah, sitakuwa aibu hiyo? Si tutachunguliana? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anamwambia Aisha, ya Aisha tu, al-amru Ashaddu min an yuhimmahum dhalik. Ewe Aisha, ondoa wasiwasi. Uzito wa siku ya Kiyama, ugumu wa siku ya Kiyama, heka heka za siku ya Kiyama zitapelekea kila mtu kapagawana yake, hatotazama maumbile ya mwenzake. Kisha Mtume anamwambia Aisha, hukusoma kauli ya Allah aliposema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja katika wao siku hiyo atakuwa ana yake yanampagawisha na yanamshughulisha. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, ni siku ambayo hakuna nasaba na hakuna kujuana. Nitakupeni hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema maeneo matatu network za watu zitapotea, maeneo matatu ndo watu hawatojuana, maeneo matatu ndo watu watapagawa zaidi. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Ni siku ambayo hakuna nasaba wala hakuna ukabila wala hakuna utaifa wala hakuna ubini. Fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Paragumu litakapopulizwa siku hiyo hakuna nasaba tena siku hiyo, wala hawatoulizana. Kutokana na uzito wa siku ya Kiyama, muovu atakaposoma rizalti zake, muovu atakaposimamishwa katika mizani, akaona namna anavyofeli, akaona namna anavyodidimia, atatamani kuleta watoto wake wote pale mbele, kama ana wake wengi, wake zake wote, jamaa zake, ndugu zake, marafiki zake, mamilioni yake anatamani ayalete pale yaweze kuangamizwa vyote, ili yeye aweze kujigomboa. Allah anasema wala yasalu hamimun hamima, rafiki siku hiyo hatomuuliza rafiki yake wala hatomuulizia jamaa siku hiyo hatomuulizia jamaa yake, ndugu siku hiyo hatomuulizia ndugu yake. Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, atakaribia, atapendelea, atatamani muovu siku hiyo, lau angelitoa fidia kwa Allah badala ya yeye kuadhibiwa kutokana na adhabu ya Mola wake, laiti angetoa fidia hawa wafuatao: bibani, watoto wake, wa sahibatihi wa akhihi, mke wake na ndugu zake, wa fasilatihi allati tuwi, jamaa zake wote, kila anayemhusu. Lengo ni nini? Allah anasema kwanza, waman fil ardi jami'an thumma yunjih, atatamani kuwatoa fidia wote wanaoishi katika ardhi, kisha yeye peke yake ndiye aokoke, peke yake ndiye aokoke, aokolewe. Maeneo matatu ndugu zangu, watu hawatojuana katika siku ya Kiyama. Sikiliza hadithi aliyoipokea al-Imamu Al-Hakim katika Al-Mustadrak juzuu ya 5 kurasa 578, na aliyoipokea al-Imamu Abu Daud katika sunani yake juzuu ya 2 ukurasa 425. Hadithi hii pia baadhi ya wanawachuoni wameitia doa na dosari, akiwemo al-Imamu al-Albani.